Jenerali Francis Ogola aliteuliwa kuwa mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi baada ya mabadiliko katika jeshi mnamo Aprili 2023. Alichukua nafasi kutoka kwa Jenerali Robert Kibochi ambaye aliondoka baada ya kustaafu. Kabla ya uteuzi huo, Jenerali Ogola alikuwa makamu mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Kenya. Taaluma yake katika jeshi. Mnamo tarehe 28 Aprili 2023, Rais William Ruto alimpandisha cheo Luteni Jenerali Francis Omondi Ogola hadi kuwa jenerali na kumteua kuwa mkuu wa majeshi ya Kenya. Jenerali Francis Omondi Ogola alijiunga na jeshi la ulinzi la Kenya tarehe 24 Aprili mwaka 1984 na aliteuliwa kuwa luteni wa pili tarehe 6 Mei mwaka 1985 na kutumwa kwa jeshi la wanahewa la Kenya. Alipata mafunzo ya urubani wa ndege ya USAF na kama rubani mkufunzi katika jeshi la wanahewa la Kenya KAF. Pia alipata mafunzo katika nyanja zingine zikiwemo ujasusi wa picha, kukabiliana na ugaidi na uchunguzi wa ajali. Jenerali Francis Omondi Ogola ni mhitimu wa Ecole Militaire de Paris na Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi cha Kenya. Ana shahada katika masomo ya kimataifa na sayansi ya kijeshi kutoka Chuo Kikuu cha Egerton, shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa, migogoro ya silaha na mafunzo ya amani, akiwa amepata heshima ya daraja la kwanza, na shahada ya uzamili ya sanaa katika mafunzo ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Alipanda vyeo hadi kuwa meja jenerali na kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa la Kenya mnamo tarehe 15 Julai 2018, wadhifa ambao alihudumu kwa miaka mitatu. Hapo awali amewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika mafunzo, kamandi ya wafanyakazi ikiwa ni pamoja na naibu kamanda wa jeshi la anga la Kenya, kamanda wa kambi ya Laikipia Air Base, afisa mkuu wa kitengo cha Tactical Fighting Wing, mkufunzi mkuu wa usafiri wa ndege katika shule ya mafunzo ya anga kwa jeshi la anga la Kenya na afisa wa dawati la operesheni katika jeshi la wanahewa la Kenya. Pia alihudumu katika iliyokuwa Yugoslavia kama mwangalizi na afisa habari wa kijeshi kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 1993, kama mwenyekiti wa ushirika wa kijeshi wa Kikristo kutoka mwaka 1994 hadi 2004 na mwenyekiti mwenza wa chama cha wakuu wa wanajeshi wa anga wa Afrika ya Kati mwaka 2018 mpaka 2019. Marehemu Francis Ogola ameacha mke mmoja na amebarikiwa na watoto wawili pamoja na mjukuu. Katika maisha yake mbali na kazi ya jeshi, alikuwa akipenda kusoma na kucheza gofu. Kenya inamuomboleza marehemu Jenerali Francis Omondi Ogola. Buriani Jenerali Francis Ogola. Na hii ni GMedia Africa.